Ahmed, hongereni kwanza kwa ushindi mechi ya ugenini katika uwanja ambao msimu uliopita mlipata sare, leo hii mnaondoka kifua mbele.
Ya kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Mechi haikuwa nyepesi na tulifahamu ya kwamba mechi hii ingekuwa ngumu, tena ngumu sana. Mechi hii tulifahamu ya kwamba tunacheza na timu mbili, kwa hiyo mechi lazima ingekuwa ngumu, na kweli imeonekana kwa vitendo, mechi imekuwa ngumu, hasa hasa mechi ilikuwa ngumu sana. Singida huwa wanajiboost wanapocheza na Simba, hasa katika uwanja wa CCM Liti. Huwa wanatumia akili na maarifa yao yote kuhakikisha kwamba wanaizuia Simba Sports Club. Na hii leo watu wengi walikuwa wakisubiri Simba akidondosha alama hapa mbele ya Singida ili tufanane na wao, lakini yote kwa yote Simba tumeonyesha tofauti. Simba tumeonyesha kwamba mwaka huu hatuna mtu wa kucheka naye. Mwaka huu kama ambavyo tumesema, hata sare kwetu ni haramu. Tutashinda kila mchezo ambao uko mbele yetu kwa mamlaka yake Mwenyezi Mungu. Vijana wetu wanafahamu ya kwamba mwaka huu tunayo matumaini makubwa ya kupata ubingwa, na ili upate ubingwa ni lazima ushinde mechi ngumu kama hizi mithili ya Singida. Na hii leo tumechukua alama tatu nyingine, tunarejea kileleni kwa nguvu na ubora wa hali ya juu sana. Na safari hii tunacheza pira kokoto kokoto, yani iwavyo na iwavyo, ushindi ndo kitu muhimu. Tumechukua ushindi wa tano hii leo, tunakwenda kujiandaa na African Football League.
Umetumia neno kokoto hapa, hebu liweke sawa vizuri. Mnacheza bila kokoto kwa maana gani?
Pira kokoto, yani pira la kigumu, yani tunakulazimisha unatoa utoi.
Mlikuwa mnampira ziko moja moja.
Unatoa utoi, unatoa utoi, tunakulazimisha na hatimaye unaachia, unachukua alama tatu. Kama hii leo walirejesha Singida wakaanza kutawala mchezo, lakini baadaye tulipoanza kuwapelekea pumzi ya moto tukaweka chuma pili, shughuli imeishia hapo.
Semaji, ulikuwa umekaa pale juu alafu ulikuwa umezungukwa na maua wakati Singida wanasawazisha, ulikuwa una pressure hivi? Kwanza tuhadisie, ulikuwa unajisikiaje?
Pressure ni lazima kwa sababu ni football, lakini unacheza na mpinzani ambaye naye ana ubora wake, kwa hiyo pressure lazima. Lakini mimi nilifahamu tu ya kwamba Singida wangerukaruka watakavyoweza, lakini tungewafunga tu. Tulikuja hapa kuchukua alama tatu and not otherwise. Kwa hivyo vyovyote iwavyo, Simba ilikuwa lazima tuondoke na ushindi hii leo, na kweli tumeupata ushindi. Tunarejea Dar es Salaam kwenda kujiandaa na ligi ya wakubwa. Baadaye tarajia tena kuja kucheza na hawa wengine ambao wamesalia.
Kituo kinachofuata ni tarehe 20 dhidi ya Al Ahly, pengine mtudokeze kidogo juu ya hili.
Ya mpango mzima kuelekea katika mechi hiyo tutawaeleza wana Simba, lakini kwa sasa tuache kwanza tufurahie na kusherehekea ushindi wetu huu mgumu dhidi ya Singida Fountain Gate Academy.
Unamzungumziaje Moses Phiri ambaye amewapa goli la ushindi leo hii?
Ya sio tu Phiri, wachezaji wote wa Simba hii leo wamefanya kazi kubwa sana. Hii mechi haikuwa nyepesi. Singida mechi ya kwa kiwango kama hiki huwa wanacheza mechi moja tu katika maisha yao. Kwa hiyo mechi hiyo huwa wanatumia nguvu kubwa sana sana sana. Kwa hiyo kumzuia timu ambayo hii ndio mechi yake pekee katika maisha yake ya mpira wa miguu huwa ni mechi ngumu sana. Ni lazima wachezaji wote wajitume, lazima wachezaji wapambane, na hii leo wachezaji wetu wote wamepambana, wale walioanza na wale waliokuja kuingia kipindi cha pili. Bila kupambana huwezi kumfunga Singida nyumbani kwao dhidi ya Simba.
Mechi ambayo ilikuwa na ugumu wa hali ya juu na mnyama Simba anaondoka na alama tatu. Ukizingatia msimu uliopita alidondosha alama hapa, tunaweza kusema msimu uliopita moja ya mechi zilizosababisha Simba akose ubingwa ni mechi hii. Ushindi wa hivi leo hapana shaka unaonyesha haiba ya timu zinazotaka ubingwa.
Yap, ukiwa unahitaji ubingwa lazima uweze kupita kwenye miba na misumari na hatimaye uweze kuvumilia na kufika safari yako. Mechi hii ya Singida ilikuwa ni kipimo tosho cha kutuma ujumbe kwamba mwaka huu tuko serious, hatucheki na watoto wadogo. Na tulifahamu mechi ingekuwa ngumu ngumu sana, lakini ili tudhihirishe, unapomwambia mtu kwamba mwaka huu nataka kuchukua ubingwa, manake hawa wakina Singida hawa lazima uwafunge funge sana, na tumekuja kuwafunga. Nina uhakika hivi sasa wale wote ambao walikuwa hawaamini dhamira ya Simba msimu huu kwamba ni kuchukua ubingwa, sasa wameshaanza kuhaha huko kwamba huyu bwana amedhamiria ubaya msimu huu. Na hii ndio timu pekee Singida ambayo inaweza ikacheza kwa kujituma, kwa sababu anajituma. Lakini yote kwa yote Tumempelekea moto, atusubiri tena mwakani inshallah.
Umesema Singida wanacheza mechi moja ngumu zaidi kwa msimu mzima. Nadhani inatokana na nini Singida acheze mechi moja zaidi?
Sijui, unajua kwenye ligi lazima umtafute mtu ambaye unaweza ukapambana naye. Sasa Singida yeye amezunguka, amemuona Simba ndo anaweza akapambana. Ni kama Ihefu. Ihefu kashajipatia mai wake. Kwa hiyo naye huwa anahangaika naye. Mtu akienda pale anamweka anaondoka zake. Yaani rahisi namna hiyo. Kuna Singida na yeye amejitafuta eti amemchagua Simba ndo awe. Sasa Simba Sports Club hazoeleki. Leo tumempelekea mbili kwao, tunamwacha hapa anahangaika na alizeti, mnyama anarejea Dar es Salaam na ushindi alama 15. Yaani safi kabisa. Asituzoezoee. Hii ndo Simba Sports Club.
Kwa mmegoma kuwa mai wa Singida.
Hatuwezi sisi wewe Simba Sports Club wewe. Yeah? Yaani sisi tukija hapa tupate sare, amekuwa nani Singida? Hii ni Simba Sports Club. Tunaweza tukapata sare moja, lakini mwaka unaokuja lazima twende tukakufanye vibaya. Tumemfanya vibaya. Baada ya kupata sare hapa tukamwambia okay sawa utakuja. Akaja Dar tukamweka 4. Akaja Tanga tukamtoa kwa penati. Amekuja kwao tumemweka goli 2. Kwa hiyo sisi hatuzoeleki Simba Sports Club.
Ulisema Azam pale kelele kama tembo tu juu ya mti.
Yani kama hawajatunza msimamo tutakuwa pale nafasi ya kwanza, tunakwenda kucheza na mkubwa mwenzetu Al Ahly, tukirejea tunaendelea na maisha yetu ya kuwa juu pale.
Kwa sasa hivi zamu ya kutunza msimamo imebaki kwao, sio kwenu tena.
Na hawaposti.
Hawataki kuposti.
Walikuwa wanasema nyie?
Hawaposti sasa hivi msimamo.
Wapi salamu?
Wanauangalia Simba.
Wanasikitika.
Wanauchungulia pembeni.
Mechi ya 16 Robertinho hajafungwa. Ni vizuri tukaweka kumbukumbu sawa sawa. Mwalimu pekee ambaye amecheza mechi nyingi Tanzania hajafungwa, Master Robertinho, na bado
Hapana shaka inaonyesha mwanga kule anakoelekea.
Bado ni mapema, lakini mwanga unaonekana insha Allah.